Songa nyuma kiasi tupate nafasi.
Wachore chien matin mondo wayud nafas ka. Tutulie kidogo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Huyu ni mtumishi wa Mungu, amepiga vita vizuri, mwendo ameumaliza. Tangu achukue Israeli hajawahi enda kona, amefanya kazi ya Mungu bila kurudi nyuma. Ninafunga ule pepo ambaye anaweza kuja aharibu kazi zake katika jina la Yesu. Ondoa shetani mkubwa ambaye anaweza kujiandaa aharibu ibada ya mtumishi wa Mungu Caleb Owame, mlita la Yesu, ondoa. Atalete visirani kwa mkesha wake, mlita la Yesu, ondoa. Takuja kuleta upingamizi, kutoelewana, mlita la Yesu, ondoa. Taleta upingamizi familia yake kunena, kukula, kukaa pamoja inakonda, mlita la Yesu, ondoa. Navunja vikwazo ambavyo vinaweza funga njia za mtumishi wa Mungu, milima na mabonde katika safari yake, mlita la Yesu, ondoa. Mlita la Yesu, ondoa. Mlita la Yesu, ondoa. Mlita la Yesu, ondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani huu ni msafara kutoka Eldoret, Uasin Gishu County, ambao umebeba Chief Minister ambaye alikuwa na hudumu katika kaunti ya Uasin Gishu. Bwana asifiwe. Nafikiri tumefanya ibada yake kule Uasin Gishu, sisi tukamaliza. Bwana asifiwe. Na sasa mimi nimewaletea mwili wa Caleb ambaye amekuwa mhudumu katika kaunti ya Uasin Gishu, na wakati huu ni wakati nataka kuweka mwili kwa mikono ya kaunti ya Kisumu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapa, kabla sijaomba, ningelipenda mnijulishe ni nani haswa nataka kuweka mwili mkononi mwake kwa niaba ya bishop. Kama bishop mwenyewe yuko ni sawa, kama hayuko, nataka county secretary unionyeshe mwili unakabidhiwa watu gani.
Semeni haleluya. Haleluya. Nimereceive, I want to receive as a county secretary of Kisumu.